Mtakatifu, Muumba wa mbingu pamoja na nchi, bahari na hata chemchemi za maji. Jioni njema twanyenyekea miguuni pako Baba, tukiwa na wingi wa shukrani kwa ajili ya ulinzi mwema ambao umetupa tangia ulipotuamsha hadi wakati huu umetufikisha mahali hapa. Tuomba msamaha kwa mahali popote ambapo tumetanga kinyume na mapenzi yako katika kunena, kufikiri, kuwaza na hata kuenenda kwetu kusiko kupendeza. Mfalme, tuoshe ukasafishe udhalimu wetu ili tuzidi kukubaliwa kuwa mwanao. Kwa wakati huu tuwaomba tunapoenda kumega mkate wa jioni ya leo, kadri ambavyo umeandaa mioyo yetu, wewe ndio wafahamu. Tuongoze hatua baada ya hatua ili tujifunze kutokana na maandiko yako matakatifu. Andaa mioyo yetu pamoja nasi tangia mwanzo hadi mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Ningependa tuzungumzie jambo fulani kwa kifupi, na si jambo ambalo ni jipya au geni kwetu. Na katika kuyafahamu haya ni kukumbushana tu katika Biblia na maandiko matakatifu ambapo tumeelekezwa Kristo mwenyewe akiwa ndiye mwelekezi wetu. Topic na ambayo nitaangazia ni about the experience of salvation. And even before nisonge mbele, ningepata tutambue kujua hivi, what is experience and what is salvation? Kwa sababu tunaweza kuwa tunaangalia hizo lakini hatuelewi yamaanisha nini, ya kwamba experience ni nini, now salvation ni nini. Kwa mfano, kuokoka. Kabla niwe Mwadventista, niliwahi shiriki katika kanisa la Jumapili. Hapo ilikuwa kuanzia mwaka wa 2008 hadi 2014. Kisha nikaenda tena kanisa lingine la Jumapili kuanzia 2015 hadi 2017. Kanisa mawili tofauti. Na yale ambayo nilikuwa nikiona pale ambapo mtu anasimamishwa atoe ushuhuda, anasimama na anasema nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa nini?
Maisha yangu.
Si mshaisikia hivyo? Hata na mimi pamoja na babangu pia naye kabla awe Mwadventista, manake alikuwa pia ni kiongozi kule, lakini tulitoka wote. Kabla naye ajue, sisi sote tulikuwa tunasema tumeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini sasa swali langu ni, niliwahi kuja nikasoma Biblia na roho ya unabii, lakini ikaniambia kwamba sisi bado hatujaokoka. Swali langu, je, tumeokoka? Yaani nimeanza tu hivyo ili tuelewe what is this salvation that you're talking about and what is this experience that you're talking about, so that you'll understand better. What is this experience of salvation that you are regarding to? Mtu anisaidie pale. Si tunaenda tu kwa wepesi. Mkinisaidia nitachukua muda mfupi zaidi. Yeyote ambaye ana jambo. Swali yani muuliza tu, je, tumeokoka? Ama hilo swali linakaa gumu. Nataka unisaidie. Haya. Experience, according to what I planned and wrote, is that experience is a collection of events or activities. This is a collection of events or activities that, ama by which an individual or a group can gather knowledge, opinions and skills. Experience. Nataka uipate. Experience. It is a collection of events or activities that Or by which an individual. So this experience that you're talking about, it is a collection of events or activities by which an individual or a group gather, number one, knowledge. Number two, opinions. Number three, skills. This is experience of salvation. The knowledge, the opinions and skills that we are to gather as a people is about our salvation. So the experience that we have, or the knowledge that we ought to have, is the knowledge about our salvation. The opinions and the skills of how we have to work is to be directed to our salvation. So experience is a collection of activities, is a collection of events. So there are some things that you have to do. Kama sasa, kama hii ni kitu na ambayo inafanya, yani ni an activity si inafanywa. Let me read the salvation. Salvation is a process of being restored or being made new for the purpose of being saved. Nataka uone hapo hiyo maneno. It is a process of being restored or being made new for the purpose of being saved. Nani anaweza nitafsiria hiyo maneno? Salvation, it is a process. Ni process yenye unakuwa restored for you to be saved. Nani nimemchanganya? Salvation is a process of you being restored or of you being made new for a purpose of you being saved. Now, our experience, it is a lifelong matter because tumeambiwa salvation is a process. And anything pertaining a process, meaning it is an ongoing activity. So kumaanisha hii kitu haiko static, ni gradual thing, meaning it moves from one step to another. And there are levels in which this salvation takes place. And in these levels, it includes the activities and the practices and the events that we do. These events, they lead us into having the knowledge, having the opinions and skills of Christ our Savior. And in this experience is when we will learn of how we will be saved. Sasa katika lugha ya Kiswahili tunasema kwa sasa sisi tunapozidi kuanguka dhambini, tunapoomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tunaongoka. Ningependa umark that word. Kwa sasa hivi tunafanya nini? Tunaongoka. Kuongoka maana yake ni kufanya nini? Mwenye dhambi kuachana na dhambi zake, kupatia Kristo mzigo na kufanya nini? Kumfuata. Kuongoka. Ni kwa sababu gani tunasema ya kwamba tunaongoka ili tuje kuokolewa? Kwa sababu tunaishi katika dunia ya dhambi ambapo sisi ni wapitaji. Maanake hapa si kwetu, makazi yetu Kristo anatuandalia. Kwa hiyo tunapozidi kuongoka ni mambo ambayo yanachukua muda na haisiti. Nimesema it is a gradual, not a static thing. Kwa hiyo sasa lengo langu na wewe ni kuhakikisha ya kwamba tunazidi kuongolewa kila kukicha. Na ndio maana nasema ombeni bila kufanya nini? Ombeni bila kufanya nini? Kukoma. Pray without ceasing. Naona nikaa Kiingereza mko sawa. Let me read a song. It was my key song. You'll read with me. As I read, you confirm. Song 755. Ni wimbo ambaye Since Jesus did what? Since Jesus came into my heart. So what a wonderful change in my life has been wrought since Jesus came into my heart. I have light in my soul for which long I had sought. Yani sasa, for you to have this light, number one thing, you must sought for it. Yaani ni kumaanisha mwanga na ambaye Kristo ametuambia katika 17:17 Yohana, anaambia baba yake, Baba, watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo nini? Sasa hilo kweli ambalo tunastahili kutakaswa kwalo haiji yenyewe, lakini sisi kuitafuta. Swali, wakati shambani vyakula vyapandwa, nifuatilie vizuri. Wakati tunapanda vyakula vyetu shambani, tunapanda hivyo vyakula kwa ajili yetu ama sisi tupo kwa ajili ya hivyo vyakula?
Ajili yetu.
Eh? Tunapanda kwa ajili yetu. Sasa ni kumaanisha ili Biblia lipo kwa ajili yetu ama sisi tupo kwa ajili ya Biblia?
Kwa ajili yetu.
Lipo kwa ajili yetu. Kwa hiyo sasa, kumbe Mwenyezi Mungu alijua, na ndio maana ukisoma Nuru kwa Kanisa, nadhani ni Christian Service, tunaambia kwamba Mwenyezi Mungu aliyemfanya mwanadamu, aliyemuumba, alijua mahitaji ya mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo akaona ya kwamba ni vema akatupe mwelekeo. Biblia likawa ndiyo taa la kutuongoza sisi. Kwa hiyo sisi hatupo kwa ajili ya Biblia, lakini Biblia lipo kwa ajili yetu. Na lilipoletwa na tumepewa mwelekeo wa kuisoma, na mwelekezi wetu tumeachiwa ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho astahili kutuelekeza sisi katika kuwa na hekima, ufahamu na utimilifu wa uhakika. Tito 2:11 ya kwamba maana neema, nadhani ni pale 2:11, Titus 2:11, ya kwamba maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa. Hii neema ya Mwenyezi Mungu yatufundisha kukataa ubaya, tamaa za ulimwengu na kuishi katika utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Yaani Biblia imeweka wazi ya kwamba sisi tunaishi katika dunia ama ulimwengu ya nyakati za sasa, ambapo tunaambiwa katika Isaya ya kwamba dunia inalewalewa kama nini? Kama machela, nayo inawayawaya kama inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela. Mzigo wa dhambi yake utailemea, itaanguka, wala itafanya nini? Haitainuka. Dunia imechoka na wakazi wa dunia wamefanya nini? Wamechoka. Lakini sasa swali ni kwamba je, uzoefu wako ni upi? Kumbuka tunaangalia uzoefu wako katika kukuza maisha yako ya wokovu. Na tumeambiwa hivi ni is a collection of event or activities. And these activities ni behavioral activities. What you do, what you usually partake in your life. Ni kitu na ambayo unatenda kwa ajili gani? That these activities, they are by which an individual or a group will gather knowledge, opinions and skills. Sasa wakati wao unasoma Biblia ama wakati uko free, huo unalisha nini mawazo yako? Huo unalisha nini haswa? Ningewasomea kitu fulani lakini iko kwa simu. Ilikuwa inalinga na topic ya Bible study ya devotion ya jana jioni. In the Acts of the Apostles. Wakati sisi tunazidi kuishi katika ulimwengu huu wa sasa, ambapo tumeona kwamba kwa kweli maisha yetu ya kiroho tusipoijenga katika Kristo tutaangamia. Je, tunafanya nini? In that same song that I have ceased from my wandering and going astray since Jesus came into my heart. There are conditions set. Na nataka uangalie hivi. Yaani kabla wewe utoke kwa maisha ya dhambi, ni lazima Kristo aje. Na ndio maana kabla tuurithi ule mji ambao tunaandaliwa, ni lazima kwanza tuufungue milango wetu. Tunaambiwa katika maandiko, katika Ufunuo wa Yohana, ya kwamba Kristo Yesu amesimama mlangoni, anafanya nini?
Anabisha.
Anabisha. Na yeyote yule atakayemfungulia atafanya nini? Ataingia. Na yeye pamoja na baba yake na malaika wake wote watakuja, watakaa pamoja nawe, watakula na wewe, waombe na wewe, washerekee na wewe katika nyumba yako. Sasa ili dhambi zetu zikafanywe safi, tunaambiwa sasa njooni tufanye nini? Tusemezane. 1:18 Isaiah. Haya, njooni sasa tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitasafishwa ziwe nyeupe kama nini? Theluji. Anasema njooni tusemezane. Na ndio maana sasa sisi tumekuja leo tusemezane. Tuweza kuwa tumeenenda kinyume katika njia tofauti tofauti. Sijui unatoka wapi, sijui ni kipi umefanya, sijui unafikiria nini sasa hivi, lakini lengo lako ambalo umepewa unalifahamu. Uko na kazi na jukumu ambao umepewa kulitekeleza. Are we doing it? Are we tackling the part that we have to do? That I am possessed of a hope that is steadfast and sure. Is your hope steadfast? Hii imani ambayo uko nayo hii, unaamini itakufikisha mbinguni? Hii imani ambayo uko nayo, nani haamini kwamba itamfikisha? Yaani uko hapa lakini uko vuguvugu, hauamini, unakaa tu, hata ni kama hivi, yaani hauelewi, hujielewi. Are you steadfast and sure with what you're doing? Sitaendelea kusoma hapo. Let me look for another thing. Nisomee hiyo First Peter. First Peter 1:23.
1:23. Having been born again, not of corruptible seed, but incorruptible, through the word of God, which lives and abides forever.
So ili neno la Mungu linakufa. Eh? Nauliza swali na naomba mnijibu.